Na wivu ukako immigration. Mimi kusema ukweli, kama kuna kitu nachukia na mnajua nyinyi wote, ni mtu mwenye huwa anaitiania immigration. Mtu mwenye anakuitia immigration, huyo ni mtu ni mkufi, ni mtu anaweza kuua anytime. Anytime. Mtu anakuitia immigration na munipunge mkono watu wa Americans, munipunge mkono vizuri sana. Mtu anaweza kuita nina, mtu anaweza kuitia immigration ni mtu anaweza kuua. Ni mtu huyo, ni mtu anaweza kudunga na kisu ukufe. Mtu anaweza kuitia immigration ni mtu anataka kuzima ndoto yako. Toto. Okay, mnanisikia? Mtu anaweza zima ndoto yako. Mtu anazima ndoto ya familia yako. Mtu anazima, yani mtu anazima ndoto yako. Huyo ni mtu anaweza kuua. Guys, mutikajere hata msiniambie kitu. Mimi mtu anaita kama kile kijoji kilikuwa kinaitania immigration huku. Kilikuwa unaweza itia mtu immigration. Kwa nini umuitie immigration alafu useme ako na drugs ndani, aseme uko na drugs? Sasa hiyo kwanza ndio iliharibu kabisa huyo rafiki. Hata nyinyi wasanii wa Kenya mkiletwa tena na rafiki na kwambia, mkiletwa tena na rafiki Germany, he, hiyo ni moto wa kuotea mbali. Ngojeni niwaambie, mtu akikuitia immigration hivi na aseme wako na drugs, usiwahi hata mkaribia guys. Usiwahi mkaribia. Mtu anaitaniagia immigration, usiwahi mkaribia, kwa sababu hawa watu ni wabaya. Immigration ni wabaya my dear. Fenye Karaiko alisema alitolewa nguo zote, hata hakuambia. Karaiko aliwekwa kidole hivi kwa mkundu, akafinywa sememi, akaambiwa uko na sentimita ngapi. Nakwambia mpaka alitolewa hivi na hata hakusema, aliambiwa akohoe. Ehe. Mtu huwa anaambiwa akohoe. Ehe. Ukikohoa hivi either drugs zianguke zenye umeweka kwa matako, kwa sababu anajua watu huficha drugs kwa matako. Aliingizwa kidole hivi kwa mkundu, alafu nyee zikaseparatiwa, hii nyee na hii nyee ingine zikaseparatiwa hivi, mjurusi ikachukuliwa hivi juu ionekane kama ameficha dawa hapo. Lakini ngojeni niwaambie, hiyo ni 3 years. Ngojeni niwaambie kitu. The reason yenye nimesikia vibaya kwa sababu ya huyo Charlie rafiki kumuitia immigration ni kwa sababu unaweza ukipatikana na huku nje za huku ni 3 years in jail. Imagine hage perform, angekutwa kanza, kama tuseme for example huo ana smoke weed, angekutwa tu na kamtutu ama kamtutu kadogo tu ka weed, angefungwa 3 years. Hage perform hiyo gemi nani yake ingeenda down, tungekuwa tuna shida huku. Nani anaitwaje, Ruto angekuwa naitana huko. Ithaka Kiraiko no. Kiraiko no angirohirwo nginya mai. Kiraiko angirohirwo nginya mai. Reke ndimwire. Angiramĩa ũũ agetigira nĩ kũmĩa. Iye angekuwa anaogopa kunya hivi. Kama angeshikwa na mtutu tu wa weed, ka weed kamoja tu, angekutwa nao, angekwa jela, hange perform hiyo gemi, hange perform hiyo 18, hangewahi enda Germany tena. Angekansoliwa kila kitu, yani kila kitu hangewahi. Na unaona alikuwa anacheka tira uguo Waithaka arethekithagia hau, Waithaka arendaga nginya gwĩthugumĩra guys. Hey, Waithaka arendaga nginya gwĩthugumĩra, aramakĩte ũũ akahana kahuti ũũ. Hey, immigration mangĩkũnyita guys, immigration wakikushika hata kujikojolea unajikojolea hapo, unajikunyia hapo, kwa sababu matikoragwo na hakiri ingĩ tiga kudeport, monaga tu deportation deportation. Nakwambia aramakaga ũguo, arahanaga kahurutĩra ũguo, tiga ũguo arethekithagia hau, nĩ gwĩthekithia. After anyitwo rĩu aachiliwa, alipoachiliwa ndio alikuwa anajichekesha hapo, lakini sio mcheko wa kucheka kabisa. Hiyo ni mcheko ya kuui, mpaka kiromo yake ilikuwa hivi. Unaona venye alikuwa na malips makubwa, Waithaka alikuwa na malips makubwa, hizo malips zilikuwa zinatetemeka hivi, zilikuwa hivi, zilikuwa hivi, zinatetemeka hivi. Kwanza alipoona amewekwa kajeo kake ako ka nini kajeo amewekwa hapo, alikuwa hivi, malips zilikuwa hivi hivi hivi, hangeona mcheko, alicheka after kutoka huko madia.